Shirika lisilo la kiserikali la NELICO lenye makao yake mkoani Geita limeendelea kuwawezesha watu wenye ulemavu kwa kuwapatia mafunzo ya ujasiriamali pamoja na mtaji wa fedha kwa ajili ya kuanzisha biashara. Lengo ni kuwasaidia kujikwamua kiuchumi na kuondokana na dhana ya utegemezi. Mbali na watu wenye ulemavu, NELICO pia imekuwa ikitoa msaada kwa makundi mbalimbali ikiwemo watoto wanaotoka kwenye familia zisizo na uwezo na makundi ya wanawake. Akizungumza wakati wa mafunzo hayo, mkurugenzi mtendaji wa NELICO Paulina Alex Majogoro alisema wameamua kuwajengea walengwa uwezo wa kujishughulisha kiuchumi ili kuweza kukomboa familia zao. Baadhi ya wanufaika wa mafunzo hayo wameeleza kuwa elimu walioipata itawasaidia kuimarisha biashara zao na kuongeza kipato. Hii ni News Update Media.
Kujishughulisha kupambana na umaskini, si ndio eh? Tumeona kila mmoja anavyojishughulisha na kupambana kuhakikisha kwamba familia yake inakuwa salama. Na ili ufanye hii biashara vizuri, ili uwe na wateja wazuri, ili mambo yako yaweze kwenda, lazima wewe mwenyewe ujiamini. Lazima wewe mwenyewe ujikubali, si ndio eh? Lazima wewe mwenyewe usome ramani ya masoko. Umeelewana wapendwa? Ehe, ukitaka kufanya biashara yoyote lazima uiangalie hii biashara naifanya wapi, naifanya na kwa nini ninaifanya, wateja wangu watakuwa ni akina nani, si ndio eh? Uweze ukaenda kuuza madaftari kwenye harusi, utapata mnunuzi kweli? Watu wamekuja harusini kusherehekea, wewe unatokelezea na boksi lako la madaftari, si ndio eh? Lazima tusome mazingira ya biashara zetu ili biashara zetu ziweze kwenda. Mwingine anafanya biashara inayofanana ya mwenzake, anasema mimi nahama, sina huyu anafanya hii hii. Hapana. Namna ambavyo umejiandaa kuwapokea wateja wako. Kuna watu wanajua kuwapokea wateja, si ndio eh? Sasa wewe umenuna mwanzo mwisho, kuanzia asubuhi mpaka jioni, hizo mboga au hayo matunda yananunuliwa na nani? Si atakuozea ndugu yangu eh? Tunatakiwa tuwe na bashasha kwenye biashara. Jamani, karibu. Matunda shilingi ngapi? Jamani, shilingi 500 500 hapa, lakini ukichukua matatu tunaweza tukabageni bageni kidogo, lakini uangalie usipate hasara. Mimi ninaongelea zile sifa za juu juu za kufanya biashara. Lazima ujiandae kumpokea mteja wako vizuri, si ndio eh? Ehe, sasa wewe unakaa umejigubika gubika, naficha mguu wangu asiuone, nafanya nini? Yaani ukishakuwa na mawazo ya namna hiyo, maana yake hujiamini, si ndio eh? Ehe, wewe kama una kitu kidogo ambacho hakiko sawa, inawezekana cha kwake ni kikubwa sana ambacho hakiko sawa, sema tu hakionekani, si ndio? Ni ngumu sana kumpima mtu mwenye tatizo la afya ya akili, lakini ni ngumu kusema Fatuma ana ualbino kwa sababu ya ngozi yake, si ndio eh? Lakini mtu mwenye ualbino na mtu mwenye shida ya tatizo la akili, mwenye shida ya tatizo la akili ni tatizo kubwa zaidi, ni kwamba tu halionekani na uwezo ukalipima. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, katika mchakato huu tuliouanza wa kuhakikisha tunafanya biashara zenye faida, tunafanya biashara zitakazotukomboa kutokana na umaskini, tunafanya biashara zitakazosaidia familia zetu, lazima tujiamini, lazima tujikubali, lazima tujue namna gani ya kuwapokea wateja wetu, ni namna gani unampokea mteja wako. Wazungu wanasema muonekano wako wa kwanza kwa mteja ndio utafanya biashara yako ifanye kazi. Unaenda wapi? Hii inaenda Msufini kununua matunda. Aisee, nenda kuna kabinti pale kanaitwa Kaeva kako pale. Yaani kale katoto kana matunda mazuri hata kama una mabaya. Lakini namna ambavyo unawapokea wateja wako, unafanya nao kazi vizuri, unawafungia bidhaa zako vizuri, hiyo ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba biashara zetu zinaenda. Ndugu zangu, semina kama hii sio ya kwanza. Kwa wale wa muda mrefu kama akina Lea, nilishafanya semina kama hii miaka 7 iliyopita. Na baada ya semina tukatoa mitaji. Ninaomba leo niambie hiyo mitaji mpaka leo nani amejitahidi anaitunza mpaka leo?
Na nani mwingine? Hakuna.
Na dhana hii kuwepo kwenye jamii hii ni kutokana na kwamba mazingira mara nyingi yanakuwa si rafiki kwa watu wenye ulemavu, lakini kutokana na mafunzo kama haya yanatoa mwanya kwa watu wenye ulemavu kushiriki katika fursa za kibiashara ili kuondokana na dhana ya utegemezi. Maana atakapojua namna sahihi ya kushughulika ama kuendesha biashara yake na namna nzuri ya usimamizi wa fedha zake, itamsaidia kuweza kuendesha biashara kwa usahihi na hivyo kuepukana na changamoto zilizopo kwenye jamii, kuamini ya kwamba watu wenye ulemavu ni watu wategemezi ama wanaotegemea misaada na hisani za watu ili kuendesha maisha yao.
Lakini pia kwenye ujasiriamali wamekuwa wakifanya vizuri, isipokuwa jamii inabeza na kuwaonea kinyaa wanapokuwa katika biashara zao, lakini kumbe ni watu wanaoweza kabisa. Na kwa mafunzo haya tumshukuru mkurugenzi kwamba wanapatiwa elimu ya kufanya ujasiriamali na bado pia watapatiwa mitaji ya kuendeleza biashara zao, na wale ambao hawajawa na biashara tayari watapewa mtaji kwa ajili ya kuanzisha biashara zao ili kujikimu katika maisha yao ya kila siku, wasiwe ombaomba.